Bana, una wachambuzi wako wengi sana ambao unapenda kuwatazama, lakini mimi nina mchambuzi wangu ambaye huwa napenda sana kumsikiliza kile ambacho anazungumza. Pengine hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza vizuri. Leo niko naye hapo, utaweza kumsikiliza. Kumbuka tupo hapa nje ya uwanja wa KMC, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ambao ni mchezo wa kirafiki. Yusufu, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko very good kabisa.
Bana, hii ina maana gani sana kwa Mwalimu Fadlu hasa kuelekea katika mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho? Maana hili ndio lengo kubwa la mwalimu kuweza kutafuta mchezo wa kirafiki kama huu dhidi ya timu kubwa kutokea nchini Sudan.
Kwanza mimi ni mpongeze Fadlu, anaonekana ni kocha ambaye yuko serious sana na kile anachokifanya. Kiujumla kwa Simba hii mechi ina manufaa makubwa sana katika kujenga kile ambacho wanakiandaa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wamefanya machaguo sahihi sana ya kumtaka Al Hilal kucheza naye kwenye mechi ya kirafiki. Ni moja kati ya mpinzani ambaye amekuwa na historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao ni miongoni mwa timu ambayo ina experience kubwa pia hata kwenye mashindano ya kimataifa. Ukiachana na kile ambacho kinaendelea nchini kwao, kwa maana wakati mwingine ligi kusimama, lakini bado sidhani kama imekuwa ni athari kwenye ubora ambao wanao. Wana kocha ambaye ana experience kubwa, uzoefu mkubwa. Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao hakuna timu yoyote nchini Tanzania haitamani kuwa na kocha kama yule. Kitu ambacho amekiangalia zaidi Fadlu nadhani ni kwenda sasa kuapply mbinu zake ambazo tumekuwa tukiziona kwenye baadhi ya mechi ama anazoziapply uwanja wa mazoezi, anaziapply sasa leo kwenye mechi ambayo anaamini anaweza kupata kitu kipya. Nadhani amefanya machaguo ambayo yatamfanya yeye kuendelea kujijenga kuwa imara zaidi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na kwenye ligi kiujumla. Kwenye mechi iliyopita ya Tabora tuliona akianza na mawinga, lakini kwenye mechi iliyofuata dhidi ya Fountain Gate akaanza na idadi kubwa ya viungo. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaashiria ana timu ambayo ina vipaji vikubwa? Kitu pekee ambacho anakitengeneza ni kuunganisha vile vipaji ambavyo vina wachezaji wa Simba kuweza kuanza kuleta matokeo chanya ambayo yatamfanya yeye kuendelea kushindania taji, lakini pia kujiweka salama kwenye michuano ya kimataifa. Unamtazama mtu kama Christian Ateba, hajacheza mechi yoyote toka alivyokuja. Unatarajia leo kumuona namna ambavyo ataanza, kitu gani ambacho atakiofa ili kumjengea pia taswira kocha namna gani ya kumpa nafasi kwenye kikosi chake cha kwanza kama atampa kile kitu anachokihitaji. Una watu kama kina Chamou Karaboue ambao unalazimika kuanza na wachezaji 11 kwenye mechi ya kiushindani, lakini pia hata limit ya substitution huwa ipo, lakini kwenye mechi ya leo una limit ya wachezaji ambao wataanza ama watakaotokea benchi ama pia ambao wataanza, upangii nani ataanza. Kwa hiyo ni mechi ambayo zaidi iko kiufundi kwa makocha wote wa timu mbili, na ni mechi pekee ambayo naamini kuna kitu kikubwa ambacho Simba atanufaika nacho kwa sababu ya namna ambavyo nimewatazama kwenye mechi zao mbili walizocheza, lakini pia umuhimu ambao wanao kuelekea kwenye kombe la shirikisho dhidi ya Al Hilal Tripoli.
Pengine ukiangalia Simba kwa michezo kadhaa ambayo imeweza kucheza mpaka sasa hivi, unadhani neno gani ambalo kocha mkuu anapaswa zaidi kuongeza nguvu?
Eneo pekee ambalo nalitazama ni kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya namba 8 pamoja na namba 10. Ni eneo pekee ambalo linaifanya timu kupata pointi 3. Ni eneo pekee ambalo linaamua timu ishinde mabao mangapi. Ni eneo pekee ambalo linaunganisha uti wa mgongo wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo nakwenda kutazama tactical namna ambavyo kocha leo ataweza kuapply wachezaji wake kwenye kucheza zaidi kitimu, kwa sababu kwenye mechi ambazo mbili ambazo nimewaona wachezaji wote wanacheza kwa shauku ya kutaka kufunga ili waendelee kubaki kwenye midomo ya mashabiki. Lakini mechi ya leo nadhani natamani zaidi kumuona kocha akiapply mbinu zake kwenye wachezaji wake, namna ambavyo wanaweza kucheza kitimu, ukiachana na matakwa ama malengo ya mchezaji mmoja mmoja. Simba.